Huku masomo katika vyuo vikuu vya umma nchini yanapoendelea kutatizika kwa wiki 4 sasa, wahadhiri kutoka vyuo vikuu vya umma hii leo wameendelea na mgomo wao, wakisisitiza kuwa hawatalegeza kamba hadi pale matakwa yao yatakapotimizwa kikamilifu.
The return to work formula is very clear. It is 10%, 7% and 4%, totaling to 9.7 billion.
The return to work formula is written in clear language. It is not ambiguous, and we are asking the government to honor what we have already agreed on. None of the items have been implemented, and we are very disappointed lot. So we are asking the government honor the return to work formula.
Wakizungumza wakati wa maandamano walioandaa jijini Nairobi, wahadhiri hao chini ya muungano wao wa UASU wamedokeza kuwa wako tayari kurudi kazini iwapo serikali itatimiza makubaliano yao ya kurejea kazini walioitia saini walipoafikiana na serikali mapema mwaka huu.
We are ready to go back to work, but our demands as inscribed in the return to work formula must be met. If the government came in between this and our going to class today, tomorrow, any day, we shall be back in class to teach our students. When we are well motivated, when we shall deliver properly, we train for skill and knowledge for our country now and in the future.
Tayari wanafunzi wa vyuo vikuu wameendelea kuonyesha wasiwasi wao kuhusu mustakabali wao wa masomo, wakidokeza kuwa hawana uhakika kama watamaliza muhula huu kama ilivyopangwa, huku wakitoa wito kwa serikali kufanya mazungumzo na wahadhiri na kutatua utata huo.
A lot of learners are stranded, not knowing if they're going to graduate this coming December. A lot are not even, they're not even sure if they're going to be doing their end of year exams.
Huku haya yakijiri, waziri wa elimu Julius Migos ametoa wito kwa wasimamizi wa vyuo vikuu nchini kuandaa mitihani ya mwisho wa muhula iwapo wameridhia kwamba wanafunzi wamepata mafunzo ya kutosha, akiongeza kuwa serikali inaendeleza juhudi za kutafuta suluhu kwa mgomo wa wahadhiri.
To let you know that in terms of the strikes that are going on, negotiations are going on with the unions, and we are hoping that we'll reach a possible solution very, very soon.
James Mwangi, Undugu TV.